Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Tayari Simba inazidi kujijengea jina ndani ya bara la Afrika. Ukiachana na kujenga jina, lakini bado kwa upande wao wanazidi kuonekana kuwa kwenye ubora wa hali ya juu kwa jinsi ambavyo wamekuwa wanaotumia vilivyo kwenye dimba la nyumbani. Lakini ndani ya msimu huu tayari Simba ina clean sheet 2 kwenye michezo miwili ambayo wamecheza kwenye makundi. Tunakumbuka dhidi ya AS Vita Simba ilitoa clean sheet kwa kuibuka na goli 1-0, goli ambalo lilifungwa na Chris Mugalu kwa mkwaju wa penalty. Lakini pia haikuishia hapo. Simba ikaendelea kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly wakapata pia clean sheet baada ya kupata ushindi wa goli 1-0. Sasa baada ya kupata ushindi dhidi ya Al Ahly, klabu ya Simba ilikuwa tayari imejenga rekodi ikiwa nyumbani hakuna timu kutoka Misri ambayo imeweza kushinda kwenye michezo 10. Simba imeweza kushinda michezo 8 huku ikisare michezo miwili. Simba imecheza 1974 na timu ya Mehala kutoka nchini Misri ikashinda 1-0. 1985 dhidi ya Al Ahly wakashinda 2-1. Dhidi ya Mokawloon mwaka 96 Simba wakashinda 3-1. Mwaka 2001 Simba dhidi ya Ismail Simba ikashinda 1-0. Mwaka 2003 Simba dhidi ya Ismail matokeo yakawa 0-0. Lakini pia mwaka huo 2003 Simba ilicheza na Zamalek, Simba ikashinda goli 1-0. Baadaye mwaka 2010 Simba dhidi ya Hudud Simba ikashinda 2-1. Lakini pia mwaka 2018 Simba walitoa sare ya kufungana magoli 2-2 dhidi ya Al Masry. Lakini pia 2019 Simba ikashinda 1-0 dhidi ya Al Ahly. Lakini pia 2021 wamerudia rekodi kwa kumfunga Al Ahly. Ukihesabu humo Al Ahly wamepokea kichapo mara tatu, bingwa ambaye amekuwa anasifika ndani ya Misri. Lakini pia ukiachana na rekodi hiyo ambayo tayari Simba imejengea, tayari imejengea jina kubwa barani Afrika. Waandishi mbalimbali wamekuwa wanaizungumzia kwamba ni moja ya timu tishio kutokana na ubora ambao wamekuwa wakionyesha kwa siku za hivi karibuni. Ukiangalia rekodi jinsi ambavyo kwa upande wao wamekuwa wanatengeneza aina ya wachezaji, lakini pia usajili ambao wameufanya kwa siku za hivi karibuni umekuwa ni mkubwa, ambapo usajili huo ni pamoja na Luis Miquissone ambao pia ulikuwa ni wa fedha nyingi. Baada ya kutua tu ndani ya Simba tayari ameonyesha kwamba kuna vitu ambavyo anavyo. Tumeona pia usajili wa Raal Bwalya na wenyewe pia umeonyesha kwamba kuna kitu haswa ambacho Simba wanataka ndani ya ligi ya mabingwa. Lakini pia Tadeo Lwanga, kiungo ambaye ameingia ndani ya timu, ameonyesha kwamba kuna kitu ambacho anakiofa ndani ya Simba. Lakini pia usajili wa Chris Mugalu ambaye wamekuwa wanamtumia kwenye michezo yote ya kimataifa. Hivyo kwa upande wa Simba tayari wamejengea jina kubwa ndani ya Afrika. Lakini pia haijaishia hapo. Klabu ya Simba kupitia ukurasa rasmi wa shirikisho la soka barani Afrika CAF wameisifia Simba kutokana na kitu ambacho wamekifanya. Simba wamesifika kwa ajili ya kupata ushindi wa pili kwenye group stage. CAF wameweza kumsifu baada ya kuandika caption second group stage win, yani mchezo wa pili kwa upande wa Simba wameweza kushinda. Lakini pia still bado Simba inaendelea kutokuruhusu kufungwa, yani kutoa clean sheet, ya maana kwamba wamesifu Simba pia. Lakini pia wakaandika Simba are on fire this season, kwamba Simba ya mwaka huu ipo moto, Simba ya mwaka huu ni hatari. Shirikisho la soka barani Afrika wameisifu Kutokana na ubora ambao wamekuwa nao. Sasa kama CAF kwa hiki ambacho Simba wanacho wameisifu kwamba ni bora, ya maana kwamba iko bora kweli. Kwa sasa Simba ni timu ya kuogopeka. Hilo ndilo ambalo linatokea kwa hivi sasa, huenda ikawa ni hatari zaidi ndani ya msimu huu. Je, kwa upande wako Simba unaonaje mwendo wake? Ataweza kunyakua ubingwa wa Afrika? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Jina langu naitwa Charito Jeyara na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa timu yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.